Na hali ya taharuki imetanda katika eneo la Chesegon karibu na sehemu iliyotokea ajali ya ndege iliyowaua wanajeshi mpakani pa kaunti za Elgeyo Marakwet na Pokot Magharibi kufuatia mashambulizi ya majangili. Majangili wanadaiwa kushambulia eneo la Chesegon mita chache tu kutoka eneo ambalo ajali hiyo ya ndege ilitokea usiku wa kuamkia leo. Milio ya risasi ilisikika mwendo wa saa 5 usiku hapo jana, ingawa hakuna aliyejeruhiwa au kuuliwa. Chifu wa eneo la Kaben, Tarus Keryonol, amekashifu vikali tukio hilo akiomba serikali kuwajibika kuhakikisha usalama wa wakazi hao. Haya yanajiri huku wakazi wakiendelea kuhama makwao kufuatia mashambulizi ya mara kwa mara.
Fortunate ya kwamba hii mambo ya banditry imeleta shida to an extent ya kwamba tumepoteza tu watu mashuhuri katika nchi yetu. Otherwise, katika mambo yote sisi kama Kaben location tunataka, ombi letu kuu ni kwamba amani irejee, tuishi na majirani zetu, watu wafanye kazi zao na hata watoto kila mtu asomeshe watoto wake. So katika hali yote, unajua area hii imekuwa tu prone to banditry, shida imekuwa nyingi.
Na mtazamaji, kufikia hapo natamatisha taarifa hizi za